Hii leo amefungua rasmi kongamano la wataalamu wa afya linalonuia kuoanisha mtaala wa afya. Kongamano hilo litaangazia changamoto zilizojitokeza wakati wa janga la korona kama vile kupeana huduma ya afya kupitia mfumo wa kiteknolojia. Rais pia alizindua mfumo wa afya kwa wote katika eneo bunge la Changamwe. Mwanahabari wetu Petronila Goren alihudhuria mkutano huo na kutuandalia taarifa hii.
Ni kongamano lililowaleta pamoja wataalamu wa afya kutoka nchi 26 barani Afrika na duniani, linalolenga kuwapa wadau fursa ya kuanisha mitaala na mafunzo ya wataalamu wa afya ili kuboresha huduma ya afya.
Our continent is characterized by a subconscious manifestation of self-hate. And we need to love ourselves. So whatever cadres we train, we must train for our own personal health care.
Ni wakati huu ambao rais alipendekeza mfumo wenye vipengele 7 vya kupanga njia ya kuanisha mafunzo kwa wataalamu wa afya. Mfumo huo unaweka mkazo katika kuimarisha uzalishaji na matumizi ya utafiti, uvumbuzi, ushahidi na teknolojia ili kufahamisha sera na njia mpya katika huduma ya afya.
What we must make sure is that we have the caliber of professional health worker that is able, operating within the environment we are providing in upgrading our hospitals, that we have trained men and women who can utilize this equipment and provide the best healthcare systems comparable to any part in the world.
Wakati huo huo, rais amezindua rasmi mfumo wa afya kwa wote. Akihutubia wananchi baada ya kuzuru hospitali ya Port Reitz eneo bunge la Changamwe, rais amesema mfumo huo ambao umekuwa ukitumika katika kaunti 4 sasa unatarajiwa kuanza kutumika kote nchini na kuwawezesha Wakenya kupokea matibabu kwa bei nafuu.
I would not shy to say that my administration has successfully set the unshakable foundation for achieving our goal of 100% health insurance coverage, and as a result, access to affordable and quality health care, so that never again should a Kenyan needlessly suffer or be driven to poverty because of medical bills.
Mfumo huo unaangazia matibabu bila malipo kwa kina mama wajawazito almaarufu Linda Mama, huduma bila malipo kwa wazee na watu wenye ulemavu na huduma zinginezo, huku akisema kina mama milioni 1 wamenufaika na mradi huo kila mwaka.
Leo hii ukiwa na ugonjwa wa kansa, hakuna haja ya kutaabika, sijui niende India, tufanye nini, tufanye nini. Hapa tu Coast General utibiwe hapa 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 Mombasa.
Viongozi waliohudhuria wakiusifu mfumo huo kuwa utaimarisha upatikanaji wa afya kwa Wakenya.
Jamani, sisi wengine kina mama tulikuwa tumeenda kudungwa shindano tusizae, lakini tuliposikia Linda Mama Care, yani sasa Mheshimiwa Rais kura tunaziongeza.
Hapo kesho Rais Kenyatta anatarajiwa kufungua rasmi kituo cha kutibu maradhi ya saratani katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Coast General. Petronila Goren, Runinga TV47, kaunti ya Mombasa.